Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi awdaha lana sabila alhidayah wa azaha an basairina dhulumati alghawaya wa ashhadu an la ilaha illa anta almalik la sharika lak alwahidu la nidda lak kullu shay'in halikun illa wajhak subhanak ma akramak subhanaka ilahana ma a'zamak anta ahaqqu man ubid wa ahaqqu man dhukir wa ajwadu man su'il wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk wa mustafaka wa khaliluk karimu shajaya sallallahu alayhi wa sallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tashabbatha bisunnatihi ila yaumi ddin wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuwekea wazi njia za uongofu na akajalia uzio baina yetu na giza la upotevu. Tunashahidia kwamba hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme ambaye hahitaji msaidizi katika kazi zake. Utakasifu ni wako Mola wetu, ulioje ukarimu wako kwetu. Utakasifu ni wako Mola wetu, ulioje upole wako kwetu. Wewe Allah ndiye una haki ya kuabudiwa kuliko vyote vinavyoabudiwa, na Allah wewe ndiye una haki ya kutajwa kuliko vyote vinavyotajwa. Tunashahidia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wako na ndiyo mwombezi wetu siku ya Kiyama. Sala na amani zimuendee yeye pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata na kushikamana na mwendo wake hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah atujalie katika hao, Allahumma amin. Kwanza ndugu zangu Waislamu, ningependa kukupeni pongezi kwa kudiriki kikao cha kheri kama hiki, kikao ambacho si kila mmoja anajaliwa na Allah fursa kama hizi, na wengine si kwamba hawaji kwa utashi wao, huenda Mwenyezi Mungu hataki kukutana nao. Na wanadamu wengi hasa katika zama hizi, ukitizama sehemu ambazo wanakusanyika ni sehemu ambazo hazina kheri ndani yake, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, inna lillahi malaika yatufuna ala turuqat. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika ambao kazi yao wanazunguka katika mitaa, yaltamisuna ahla dhikr, wao wanazunguka kwa kuwatafuta watu ambao wamekaa wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah tanadau, wale malaika wanapozunguka katika mitaa wakifika sehemu ambayo watu wamekusanyika wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanaitana halumma ila hajatikum, njooni kwa kile ambacho mko mnakitafuta. Manake wale malaika wote wanakusanyika katika kikao kile, wanawafunika na mbawa zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea akisema, wamajtama qaumun fi baiti min buyutillah, hawajaacha kukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allah, wameketi humo wakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu fima bainahum, na wakisomeshana baina yao kwa wao, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwashushia utulivu. Na ndio maana Muislamu apime nafsi yake, ikiwa kwamba utakuwa katika kikao cha mauidha Nafsi yako ikakosa utulivu, basi we bado haujawa mwaminifu, kwa sababu mwaminifu anapokuwa katika kikao ambacho anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndipo nafsi yake hupata utulivu. Wahafatuhumul malaika, na katika kikao hicho malaika huwakusanya na mbawa zao. Wa ghashiyatuhumur rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala anaieneza rehema yake, anaitambaza rehema yake baina yao. Na kubwa zaidi, wa dhakarahumullahu fi man inda. Na kubwa kuliko yote ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale wote wamehudhuria katika kikao hicho, kila mmoja kwa jina lake, anawataja mbele ya malaika. Anawaambia malaika, mnamuona fulani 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 fulani? Malaika anamwambia Allah, tunawaona wamekusanyika katika kikao kwenye mtaa fulani, ndio ya Allah, tunawaona. Allah anawauliza malaika hali ya kuwa anajua, hivi hawa waja wangu wanakusanyika wakisikiliza maneno yangu, hivi mimi Mwenyezi Mungu alishaniona? Malaika anamwambia Allah, hawa waja wako hawajakuona, na wanakusanyika wanatarajia hasa nini kutoka kwangu? Wanatarajia radhi zako na pepo yako. Je, hiyo pepo walishaiona? Allah anawauliza malaika, malaika wanamwambia hasha wakala, hiyo pepo jana. Na laiti wangeliona wasingelitamani kutoka katika kikao hiki. Hizi ni faida ambazo hauwezi ukazipata popote pale isipokuwa katika vikao ambavyo anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana unapokuja katika kikao hiki, kabla hata haujaja, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unamwambia Allah, naenda kusikiliza maneno yako, jalia yale ambayo nitakayosikiliza yapate nafasi katika moyo wangu, kwa sababu maneno ya Allah yakipata nafasi katika moyo wako, hapo ndipo mwanzo wa mwanadamu kubadilika. Na kama leo unakuta Waislamu wengi wanadiriki vikao vingi tofauti, lakini bado ni wale wale, habadiliki chochote wala hajapata athari yoyote kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yale maneno ambayo anayasikia hajapata nafasi katika moyo wake. Siku hayo maneno yatapata nafasi katika moyo wako yataishi, yakaishi, basi ndiyo mwanzo au hatua ya kwanza ya mja kubadilika. Kumbe unapokuja katika vikao kama hivi, muombe Allah dua hii kwamba yale nitakayosikia miongoni mwa maneno yako yapate nafasi katika moyo wangu na yaweze kunibadilisha. Mada yetu ya leo ni shurutu za la ilaha illa Allah, sharti za la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni neno ambalo kila mmoja katika Waislamu analijua na huenda analitamka kila siku na huenda anaishi nalo katika maisha yake ya kila siku. Lakini hili neno ndugu zangu, ili likubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lina sharti ambazo Muislamu anapaswa kushikamana nazo, na ikiwa kwamba hizi sharti zitakosekana, basi la ilaha illa Allah sawa atakuwa ameitamka kwa siri au kwa dhahiri, haitomnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote wala lolote. Kama gisi ibada ya swala ina sharti zake, ambapo kama haukutimiza sharti hizo swala yako haikubaliwi. Kadhalika ibada ya saumu ina sharti zake, kama hizi sharti haukuzitimiza saumu yako haikubaliki. Vile vile ibada ya hija ina sharti zake, kama zikutimia hizi sharti ibada yako haikubaliki. Kadhalika na zaka ina sharti zake, kama hazikutimia zaka yako haikubaliki. Na neno la ilaha illa Allah lina sharti zake, kama hizi sharti hazikupatikana kwenye la ilaha illa Allah, basi la ilaha illa Allah yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haikubaliki, kwa sababu wako wale ambao Walitamka la ilaha illa Allah, lakini Mwenyezi Mungu akazikataa. Mfano Firaun alaihi laana, wakati anaona maangamio mbele ya macho yake, maji yamekusanyika yakamuhirikisha, ndipo akashahidilia kwamba anamkubali Musa, Mungu wa Musa na Harun. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia al'an waqad asaita min qabl, hivi sasa ndo unakubali, na hapo mwanzo ulikuwa ukipinga, ulimpinga Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi ambacho Allah amekuwazima afya na nguvu na uwezo na sulta, ulifanya kiburi. Sasa kumbe la ilaha illa Allah hata kwa wewe Muislamu yawezekana unaitamka, lakini Allah asikubali. Moja kwa moja. Ndugu zangu, katika masharti ya la ilaha illa Allah, alilm almunafi liljahl. Katika sharti ya la ilaha illa Allah, sharti yake ya kwanza ni elimu. Kwanza hii la ilaha illa Allah ujue maana yake. Kama haujui maana ya la ilaha illa Allah, maana yake wewe hujaitamka la ilaha illa Allah, unaiimba. La ilaha illa Allah ni neno ambalo limejengeka kwenye nguzo mbili. Nguzo yake ya kwanza ni nafyun, ambayo ni kukanusha, na nguzo ya pili ni ithbatun, kuthibitisha. Unakanusha nini Muislamu na unathibitisha nini? Maana ya la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda bihaqin illa Allah. Kwanza unapinga na kukataa hakuna pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake unathibitisha hakuna kiumbe chochote kinastahiki ibada, unakanusha, alafu unathibitisha kwamba ibada zote zinastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishayajua hayo Muislamu, ndipo sasa na wewe umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, tambua na ufahamu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema katika maneno yake matukufu, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekufa hali ya kuwa anaelewa, anajua ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kisha na kamwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na chochote, huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume katika maneno mengine akasema, man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah, yule ambaye neno lake la mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Maana yake ndugu zangu, la ilaha illa Allah hauwezi ukaitamka katika sakaratul maut kama haukuishi nayo wakati ambapo ungali na afya njema, wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nguvu, alafu eti katika kipindi cha mwisho cha wewe kuchomolewa nafsi yako na malakul mauti ndio uitamke, hasha wakala, hauwezi ukaitamka la ilaha illa Allah. Itatamka yule ambaye aliishi nayo maisha yake ya kila siku, alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala hakumchanga na chochote katika ibada yake. Hiyo ni sharti ya kwanza, uelewe ya kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili ya la ilaha illa Allah, sharti ya pili ya la ilaha illa Allah, alyaqin almunafi lishak, ni yaqini ambayo haikubaliani na shaka. Nini maana ya yaqini? Maana ya yaqini tuchukulie katika mfano ambao tunaishi nao hivi, miongoni mwetu ni nani ambaye anaweza akapewa kala moto alishike?
Kuna mwenye anaweza? Kwa nini usishike kala moto? Kwa sababu akili yako inakubali kwamba hapa ni lazima nitaungua. Kumbe yakini ni nguvu ambayo inapatikana katika nafsi ya mwanadamu ambayo inakubali matokeo ya jambo. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwamini kwako wewe Muislamu, usiwi na shaka naye hata chembe. Kama gisi hauwezi ukadanganywa na akili yako timamu uguse kala moto, vile vile imani yako kwa Mola wako isiwi na shaka ya aina yoyote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika waaminifu wa kweli ni wale ambao walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kisha hawakuwa na shaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hapashi kuwa na shaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho Allah amekuahidi kwamba ukimtii Allah subhanahu wa ta'ala malipo yako itakuwa ni haya, basi yakubali bila kusita. Na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuahidi ukimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu yako na mafikio yako itakuwa ni hii. Amini Muislamu bila shaka wala dukuduku. Na yako mambo mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi ambayo hata akili ya mwanadamu haikubali, lakini kwa kuwa na Mwenyezi Mungu ndiyo kasema, wewe Muislamu lazima uamini na ukubali. Sasa kumbe kama utasema la ilaha illa Allah alafu bado ungali na mashaka na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe bado hujatamka la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba atawaua viumbe na baada ya kuwaua viumbe wake atawafufua. Haya yote Waislamu sisi tunafanyaje? Tunayakubali. Tusiwe kama makafiri ambapo hawakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua viumbe. Na Allah anawanukuu anasema, wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Hawa makafiri wanatupigia mfano, wanasahau kuumbwa kwao. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ni nani ambaye atakayeweza kuikusanya mifupa hali ya kuwa imeshavunguka? Manake mtu anapozikwa kaburini, mwili unaoza kulingana na muda atakaokaa kaburini, mifupa inavunguka, inageuka, inasagika, inakuwa unga. Akili ya makufaro wakubali kwamba Mwenyezi Mungu atakusanya vumbi za mifupa kuwarejesha kuwa hai, lakini sisi Waislamu tunafanyaje? Tunaamini hayo kwa sababu Allah ameshasema kumwambia Mtume, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala mara, sema Muhammad kuambia waja wangu, Allah subhanahu wa ta'ala atairejesha hayo mifupa iliyovunguka yule ambaye aliiumba mara ya kwanza. Kumbe Muislamu unapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala usiwi na shaka hata chembe. Manake ukiwa na shaka na Allah, basi wewe la ilaha illa Allah kwako haijasimama sawa sawa. Katika sharti za la ilaha illa Allah, alqabul almunafi lirad. Katika sharti za la ilaha illa Allah ni kuikubali la ilaha illa Allah, kukubali ambapo kunapingana na kupinga kwenyewe. Na hapa Waislamu wengi wallahi wameanguka katika hii sharti ya kukubali la ilaha illa Allah. Chukua mfano mdogo. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah anamwambia Mtume, hao wafuasi wako kwa Mola wako hawajaamini mpaka wakufanye wewe Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye uwe muamuzi katika ugomvi wao. Maana yake watakapogombana wakitofautiana, warejee kwako wewe Mtume ndiye wahukumu.
Kisha wasione uzito katika kile ambacho utakaohukumu we Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wengi hasa wakina mama, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisa, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, Mola wenu anakuhusieni ya kwamba mtakapokufa mkaacha watoto, basi mwanamume mmoja apate fungo sawa na wanawake wawili. Lakini Waislamu wengi wa leo wa kike hawakubali kuchukua fungo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewagawia, na wanafika mbali na kusema hatukubali, tutaenda mbele. Yaani huko mbele wanapokusudia ni mbele ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mbele ndugu zangu kuliko kitabu cha Allah. Maanake kama haujaridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu, maanake wewe ukitaka useme la ilaha illa Allah mara 5,000 haitokunufaisha na chochote. Wewe na Firauni sawa sawa, haujaikubali la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah lazima Muislamu ikubali. Leo inafikia mke na mme wanagombana, mke na mme wanagombana. Alhamdulillah, Allah amewajalia watoto, na sheria ya Kiislamu mtoto anapoeneza miaka 7 anaenda kwa baba yake, si ndivyo sheria inavyosema ya Allah? Mtoto anapoeneza miaka 7 anaenda kwa nani? Kwa baba yake. Wadada zetu wa leo wanatekeleza hayo, bali wataishia kuenapo. Unamnyang'anya mtu haki yake ambayo ilipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Manake we la ilaha illa Allah haujaikubali kama Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekula kiapo, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Mtume anaapa, la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka matamanio ya nafsi yake, tabaa lima jitu bi, mpaka matamanio ya nafsi yake yafuate kile nilichokuja nacho mimi. Maanake Mtume swalla salama alitujia na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe nafsi yako haijatamani sheria ya Mwenyezi Mungu, we haujawa mwaminifu. La ilaha illa Allah haikuhusu. La ilaha illa Allah haikuhusu wewe Muislamu. Maanake sio kusema tu la ilaha illa Allah moja kwa moja kwamba mtu anakuwa Muislamu moja kwa moja, mpaka hizi shuruti ushikamane nazo, isikuponyoki hata moja. La ilaha illa Allah. Katika shurutu za la ilaha illa Allah, al-inqiyadu al-munafi litark. Katika sharti za la ilaha illa Allah kunyenyekea. Unanyenyekea nini? Kunyenyekea maana yake ni kujisalimisha kwa sheria ya Mwenyezi Mungu we wote. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu, ingia katika Uislamu we wote mzima mzima. Hapana kuingiza mguu mmoja nje mwingine ndani, au unaingiza kichwa miguu imebaki nyuma. Hapana, katika Uislamu tunadumbukia moja kwa moja. Manake maisha yetu yote tunamkabidhi nani? Tunamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwe wanyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Waman yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bilurwati aluthqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na yule ambaye Ataelekeza uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akawa ni mwenye kuyatenda mazuri na mema, huyo ameshikamana na fundo lililo madhubuti. Fundo lililo madhubuti ni la ilaha illa Allah. Manake Muislamu utakapoishi na la ilaha illa Allah, wallahi utakufa na la ilaha illa Allah na utafufuliwa na la ilaha illa Allah. Katika sharti za la ilaha illa Allah, as-sidqu almunafi lilkadhib, na hii inatuangusha Waislamu wengi. Katika sharti za la ilaha illa Allah, lazima Muislamu uwe mkweli unapoitamka la ilaha illa Allah. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, man qala la ilaha illa Allah sadiqan min qalbihi dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah, akatamka la ilaha illa Allah, si kutamka peke yake, alafu akawa mkweli katika nafsi yake, wallahi ataingia peponi, ataingia peponi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ankabut anawashangaa wanadamu, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi hawa wanadamu wanadhania ya kwamba watasema sisi tumeamini kwa maneno tu hivi peke yake, kisha wasipewe mitihani, wasijaribiwe? Allah anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, waliokutangulieni tuliwajaribu tukawapa mitihani. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah subhanahu wa ta'ala akawatambulisha wale walio wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na akawatambulisha wale walio waongo. Maana yake unapotamka la ilaha illa Allah, subiri mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika mandhari ya winje tunaonekana Waislamu, lakini undani wetu wengi wetu katika Uislamu tuishagatoka. Shida ndogo mwanadamu anajaribiwa na Allah, ameshapita milango ya wafumu zaidi ya 10. Mtihani tu mdogo, alishatembelea waganga zaidi ya 10. Manake wewe kwenye la ilaha illa Allah umeshafeli, lazima mtihani utakuja. Na huyu mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ni kutaka kuchuja, kuangalia wanani wa kweli na wanani wa uongo. Sunaona gisi mmekusanyika hapa, mko wengi mashallah, lakini watakaodumu katika hii kheri ni wale ambao ni wa kweli katika nafsi zao, na wale ambao nia zao ni tofauti. Baada ya mtihani watarejea walipokuaga. Hivi katika idadi ya Waislamu Buterere ni nyinyi tu, ni wengi. Kwa nini nyinyi? Kwa sababu nyie kuna njia ambayo mmeichagua, na siku zote ndugu zangu, unapochagua njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jiandae kupambana na mitihani. Jiandae Kuandaa na mitihani, kwa sababu Mtume saa salam anasema yubtala rajul ala hasbi dinihi, mja hupewa mitihani kulingana na ukubwa wa imani yake. Manake kama we hauna mtihani, wallahi hauna imani. Na siku zote ukiona mitihani inakujia, huyu unakuja haujamalizika, unakuja mwingine, mwingine unakuja haujamalizika, unakuja mwingine. Asikudanganye mtu kwamba ni mkosi, wallahi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na Allah anapokupa mtihani, kadiri unavyokwenda unasubiri, ndivyo anavyokwenda anakupandisha daraja. Na siku ambayo atastop ile mitihani, ndio siku Allah anakunyanyua mbele ya waja wake. Lakini inahitaji moyo wa subira ya ziada, kwa sababu mitihani ni jambo lichungu, linaweza likamfikisha mja hata katika kukata tamaa. Na siku utaona Allah subhanahu wa ta'ala ameacha kukupa mitihani, hali ya kuwa haupo katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Allah ameshakufuta katika waja wake, hana haja na wewe. Na ndio maana Waislamu wengi wanadanganyika na jambo moja. Ukitizama watu waovu ndio wana maisha mazuri. Ni kweli ni uongo? Mtu anamuasi Allah usiku na mchana, tena hajifichi, na wakati mwingine anajinadi mbele ya waja wa Mwenyezi Mungu, nyie watu wa midhakara wa mihadhara, nyie ndio mnamkosi kwanza, nyie ndio watu wabaya kama yakuna, ndio maana mko maskini, mnaishi kwa shida. Hizo kashfa si zipo, lakini wallahi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha raaita Allaha yu'ti al-abda wa huwa ya'si fa'lam innama huwa istidrajun. Mtume anasema ukiona Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia mja katika neema zake hali ya kuwa yuko katika maasi, muone huruma. Allah anampa kamba ndefu, Allah anampa kamba ndefu. Falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Allah anasema pindi waja waliposahau yale waliokumbushwa, tuliwafungulia milango ya neema tofauti. Si kwamba aliwaadhibu, hapana. Watu kabisa wamejisahau, wako kwenye maasi, wameghafilika, Allah awaadhibu, anawafungulia huko huko. Hatta idha farihu bima utu, mpaka mja inafikia hatua anafurahia kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, asema kweli watu wananisema mimi ni muovu, mimi ni kadha, lakini mbona mimi Mungu ananipa. Allah anasema akhadhnahum baghta, huyo tutamchukua mchukua wa ghafla, fa idhahum mublisun, na hapo ndipo atakapokata tamaa. Haujaona mtu anaishi miaka 20 amepooza? Manake ile pesa ulikusanya katika haramu inakutibu mpaka inaisha, na maradhi yako pale pale, unabakia omba omba na watu wako wa karibu wanakukimbia, na watu wako wa karibu wanakukimbia. Kumbe kama Allah subhanahu wa ta'ala bado anakupa mtihani, wallahi Allah anakupenda, kwa sababu Allah hampi mtihani isipokuwa mwaminifu. Allah hampi mtihani isipokuwa mwaminifu.
Ama yule ambaye asiyekuwa mwaminifu apewi mtihani, anapewa adhabu. Na ndio maana adhabu ya Allah inachelewa, lakini ikija hakuna kuzuia. Sasa kumbe la ilaha illa Allah katika sharti zake lazima tuikubali la ilaha illa Allah bila kuipinga. Hizo ni miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah. Katika sharti za la ilaha illa Allah, al-ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia. Maana yake ikifikia hatua Muislamu, jambo lako lolote katika maisha yako au ibada yako yoyote unaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio unakuwa umeshikamana na la ilaha illa Allah. Usifanye ibada ili watu wakuone wakusifu, au usifanye ibada ili watu wakusikie wakutaje, bali ifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin. Allah anasema hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini na wawe waongofu waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima la ilaha illa Allah katika sharti zake, vyote utakavyofanya katika ibada uvifanye unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja katika sharti za la ilaha illa Allah. Katika sharti za la ilaha illa Allah ambayo na ndio itakuwa sharti ya mwisho itafunga kikao chetu cha leo, almahabba, kuipenda la ilaha illa Allah. Lazima Muislamu ampende Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kuliko kitu chochote kile. Umpende Allah kuliko baba yako, kuliko mwanawe, kuliko mmeo, kuliko watu wote katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana baadhi ya wanazuoni wakatoa mfano wakasema, la yastaqiru ma'un wa narun fi ina'in wahidin abada, maji na moto haviwezi kukaa kwenye chombo kimoja kamwe, haiwezekani. Ima moto uzidi nguvu maji uyakaushe, au maji yazidi nguvu moto ya uzime, lakini vyote kukaa sehemu moja haiwezekani. Kama la yastaqiru hubbullah wa hubbu dunya fi qalbi almu'min abada, kama gisi haviwezi vikaishi mapenzi ya kumpenda Allah na mapenzi ya kuipenda dunia kwenye moyo wa mwaminifu kwa wakati mmoja, haiwezekani. Ima dunia ijae kwenye nafsi yako imfukuze Allah, au Allah ajae kwenye nafsi yako ifukuze nini? Ifukuze dunia. Lakini haya mapenzi ya aina mbili kukusanyika kwenye nafsi ya mwaminifu kwa wakati mmoja haiwezekani, haiwezekani abada. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubillah, miongoni mwa watu wako wale walivyoifanya kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wakavijalia kuwa ndiyo miungu yao, wanavipenda mapenzi kama yale walipaswa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anathibitisha walladhina amanu ashaddu hubba lillah, lakini wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yao kwa Allah ni makubwa mno. Mapenzi yao kwa Allah ni makubwa mno. Tazama, Waislamu wengi leo wanaritadi kwa sababu ya kwenda Ulaya. Wallahi, hizi habari ni hakika. Wanaacha Uislamu kwa sababu ya kwenda Ulaya.
Hizi kadhia za ukimbizi, kwenda kujiandikisha kwamba mimi ni mkimbizi, nimetoka sehemu fulani, familia yangu yote imeteketea, amri kadha. Mtu inafika pale kwenye religion, dini, anaandika Katoliki kwa sababu yetu. Ukiandika hivyo dosi yako inaenda haraka. Mtu anafanya nini? Anaukataa Uislamu. Manake huyu mapenzi yake kwa dunia ni makubwa kuliko mapenzi yake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwaminifu wa kweli anaishi kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anasema, enyi mlioamini, mcheni na muokope Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwokopa, na msife isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Maana yake sharafu yako wewe, cheo chako wewe, thamani yako wewe, wallahi hata kama utaishi unaomba, hata kama utaishi unalala barabarani, lakini usifi yale ya kuwa ni Muislamu. Hata kama utadharauliwa na ulimwengu mzima, lakini kama wewe ni Muislamu, wallahi thamani yako ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko vyote ambavyo unavyovitafuta. Hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala aliipigia mfano akasema, wama hadhihi alhayatu dunya illa lahun wa la'ib, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni upuuzi na mchezo. Mnaelewa maana ya maneno? Mtafute mtu ambaye ameshaeneza miaka 80 ya kuzaliwa, umuulize hivi, ukifanya hesabu tangu ulizaliwa mpaka huyu umri wa miaka 80, unaona kama umeshaishi umri wa kiasi gani? Ni sawasawa na kutoka kwa mlango kuchomekea kwa ule, anaona kama amezaliwa jana. Hii ndio dunia. Leo Allah anaweza kuwa amekujalia umepata mme mzuri mwema, amempa mali, akakujalia watoto, mmetoka mmeenda sehemu, mnaenda kula starehe ya halali, hapana ya haramu. Wewe, mme wako, watoto wako, mmeenda sehemu, mmetumia chakula cha halali, kinywaji cha halali. Sasa ghafla haja inakubana, kubwa au ndogo, hapo unalazimika kwenda wapi? Unalazimika kwenda chooni. Umeenda chooni, umefika, unabisha hodi, alafu unasikia kuna mtu amekutangulia na hakuna sehemu nyingine ya kukidhi haja, inabidi ufanyeje? Umsubiri. Wallahi, kwa hicho kipindi gari haina faida na wewe, mme hana faida na wewe, watoto hawana faida na wewe. Cha faida kwako ni kuingia chooni kukidhi haja. Aya ndo Allah anasema maisha ya dunia ni upuuzi na mchezo ambayo tunayakumbatia, tuko tayari kunyang'anya, tuko tayari kudhulumu, tuko tayari kukosana na familia kwa sababu. Alafu Allah akasema wa inna ad-dara al-akhira la hiya al-hayawan, na kwa hakika hiyo nyumba ya akhira Ndiyo kuna maisha ya uhakika. Ibn Kathir anasema hayatun daimatul haqi, huko ndiko kuna maisha ambayo ya kudumu kwa uhakika, la zawala laha wala inqida, hayaishi wala hayamaliziki. Wa hiya mustamiratun abadul abad, na ndiyo maisha ya kuendelea milele na milele. Kumbe katika sharti za la ilaha illa Allah ni almahabba, kuipenda la ilaha illa Allah. Manake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye awe kipaumbele katika moyo wako kuliko chochote kile katika viumbe vyake. Usikubali mwanawe akuchonganishe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya mapenzi yake. Leo pana watu anakataa kumkanya mtoto wake eti kwa sababu asikasirike. Sasa wewe uko tayari Mungu akukasirikie kwa sababu ya mtoto wako? Hapana. Kumbe bora akasirike, Allah afanyeje? Aridhike. Hata mume wako usimridhishi kwa yale ambayo anamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mzazi wako usimridhishi kwa yale anamuudhi Allah. Kama tungali tunaishi katika hiyo hatua, maana yake la ilaha illa Allah hatujatimiza sharti za la ilaha illa Allah. Insha Allah ni hayo kwa leo, tumependa kukufikishieni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache ambayo tumezungumza yapate nafasi katika nyoyo zetu na ajalie tuweke katika matendo.